Hapa ni Muhimbili na unaoona hapa ni mashabiki wa Young Friends Forever ambao wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya kutoa damu pamoja na mambo mengine kadhaa, na tukiwa tunaelekea katika siku ya Yanga Day, kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh mzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Kibela.
Kibela, unasikika mara ya kwanza kupitia Crown Media, tukiwa tunaelekea siku ya wananchi. Unadhani moja ya sababu ambayo imewasukuma nyinyi Yanga Friends Forever kuja hapa kutoa misaada kama damu na vitu kadhalika ni ipi hasa?
Sababu mojawapo ni ule upendo tuliokuwa nao ndio umetufanya tumeweza kuungana kwa pamoja kuja kufanya kitu kama hicho.
Uzi mkali
Uzi unaonaje?
kama wananchi huu.
Uzi mkali wa.
Pengine unauzungumziaje msimu mpya ambao unakaribia kuanza?
Msimu wa sasa hivi utakuwa mzuri sana.
Utakuwa mzuri sana.
Zaidi ya uliopita.
Bwana, zaidi anakwambia msimu utakuwa bora zaidi ya uliopita, lakini unajua wananchi ni wengi, lazima nipate nafasi.
Uliopita.
Ngoja nikae kati hapa, sijanenepa sana. Mara ya mwisho hali yangu ilikuwa hivi hivi. Mambo vipi?
Poa poa sana, mzima.
Kitambo mzima. E bwana, ili utoe damu, vitu gani hasa daktari amesema unatakiwa kuvizingatia?
Ili utoe damu unatakiwa uzingatie kwanza kabisa uwe na afya bora.
Ndio.
Ehe, iko ni cha muhimu. Alafu damu yako yani usiwe na damu pungufu.
Ndio.
Yani kuna kiwango ambacho unaangalia cha damu ambacho unacho, ukiwa umetimiza hicho unaruhusiwa kutoa damu.
Pengine hiki ambacho kinafanywa hayafanywi matawi mengi, makundi mengi, magroup mengi. Wazo hili mmekuja nalo juzi ama lilikuwepo kwa muda gani hasa Young Friends Forever?
Ili wazo tunalo muda mrefu, alafu ukizingatia kwamba tunapita njia ambazo klabu yetu inapita, kwa sababu ili swala hata klabu yetu wenyewe nadhani mnaona mara nyingi huwa tunafanya kuchangia watoto yatima, kuchangia watu wenye uhitaji.
Ndio.
Kwao ni kitu kimojawapo ni kuchangia damu. Kwa mfano leo klabu yetu na uongozi wetu ipo Mbagala inafanya hili zoezi. Kwa hiyo sisi tumejiteua Yanga Friends Forever tuje Muhimbili hapa tuje kutoa damu.
Asante sana.
Asante.
Yes, mamangu. Mara mwisho tumekutana
Kwenye shughuli ilikuwa ni E+, lakini uwanjani kama kawa tunaonana sana.
kama kawaida. Uliimisi Yanga kwa muda gani hasa? Kitu gani kilikuwa kinapelea kipindi ligi imesimama?
Jamani, burudani ule udambwi dambi wa Pacome Azizi, mpaka nimepungua.
Burudani. Ukipita mitandaoni sasa hivi maneno mengi yanazungumzwa ni kwamba mashabiki wa Yanga kuna tatizo kwenye kujaza uwanja. Cha kwanza unakubaliana na hii story, na cha pili unadhani ni ipi sababu ambayo inawafanya wanayanga wengi kutojitokeza na huku timu inafanya vizuri, uongozi uko vizuri?
Kuna vitu inakuwa havihitaji mabishano kwa sababu uwanja ukijaa unaonekana, usipojaa unaonekana. Kweli kwenye upande wa kuujaza kidogo tunasuasua, lakini sio kwamba tunashindwa, kwa sababu nadhani kuna msimu mliona tulikuwa full house. Mimi nachoona pia wanayanga wanakuridhika, yaani mtu anajua kwamba tukio lile ni bora, naweza kuliangalia nikiwa popote, nyumbani, sehemu yoyote ya starehe. Kwa hiyo mtu anaona kama hakuna ulazima wa kwenda uwanjani, ila safari hii tumepata hamasa na ninakwambia kwamba ni full house.
Mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Leo itakuwa ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Yes.
Kipi hasa leo kimekusukuma mbali na group kuandaa mchakato mzima kwa ajili ya kuja kutoa msaada, baadhi ya vifaa na pia kuchangia damu?
Msukumo mkubwa nimeupata kutoka kwenye klabu yangu kwa sababu ni mambo ambayo wanatuhusia na yanafanywa katika hii wiki ya mwananchi, lakini pia ni utaratibu ambao nadhani mtu pia unaweza ukajiwekea, kwa sababu kama ushawahi kufanya kwa mara ya kwanza hautashindwa kurudia.
Ndio. Hii jezi mmebuni ama mnazichukua tu? Uzi mkali huu.
Tunaweza kusema tuna sheria ngoi wetu kama YFF.
Kama mnataka kumfukuza kazi sheria.
Hapana, tunapita kwenye njia zake.
Hivi huu uzi wameuona Yanga? Bado.
Hatujafanya uzinduzi rasmi, ila kwa sababu tulikuwa na tukio hili kubwa tukasema ndo tunaizindua leo.
Kwa kumalizia machache na mama yangu, kabla hatujamaliza kabisa, unajua kwamba Yanga Day zimesalia siku chache kabla siku hiyo haijatimia. Unaenda wapi mamangu? Shikamoo, hebu kaa hapa kwanza. Leo nimesema nitamaliza na Yanga wote, simwache hata mmoja. Shikamoo mama.
Mara
Neno moja kwa wananchi.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Njie, umemsikia mama anasema Yanga bingwa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Murshid Mikidadi.
Bwana, umefika saa ngapi hapa?
Hapa kama masaa 4 yaliyopita vitu hapa.
Moja ya sababu kuu iliyokufanya uwahi ni ipi?
Ya ni kuchangia damu.
Kuchangia damu.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza siku ya leo kuchangia damu?
Unapokuwa unachangia damu nakuwa unaokoa maisha, watoto, mama, wajawazito, kono unaokoa.
Msimu unakuja.
Tunaukaribisha kwa shangwe.
Asante sana.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa, tukutane msimu unaoanza hivi karibuni. Jina langu ni Pablo Almas. Tusubirie matukio ya kuchangia ambayo yanaendelea sasa hivi pamoja na msaada ambao umeletwa na group la Young Friends Forever. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.